Cheki basi baadaye nipo nimefika nyumbani. Eh. Wewe Mpipi? Mpipi? Wewe Mpipi? Mpipi? Napenda sana kuzurura huyu mtu. Kuna nini? Kuna nini? Ha? Kuna nini?
Naomba nisamehe Chris. Tumevamiwa na watu tusiowafahamu.
Umevamiwa?
Ndio. Wametupiga na kuja kutufunga humu ndani. Hata hivyo tuelewe hali ya mambo huko nje. Na tumesikia mlio wa bunduki.
Mama. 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 Mama amekufa. Hey. Why?
Mama. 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 Mama.
Halo? Hapo ni kituo cha polisi? Kwa mzee Steven hapo. Mtaa wa Mji Mwema. 142A. Haya. Sawa fanya.
Pita. Hapo.
Mkuu, kuna taarifa ya mauaji imetokea nyumbani kwa Mzee Steven, mtaa wa Mji Mwema, nyumba namba 142A.
Saa ngapi?
Muda wa saa 4 asubuhi.
Okay. Wewe na Sergeant Kamatala tangulieni eneo la tukio.
Ndio.
Sawa?
Sawa mkuu.
Nitie Inspector Sandra.
Sawa.
Takuta baadaye, sawa?
Sawa mkuu.
Samahani. Tunaomba nafasi tafadhali. Tunaomba nafasi. Poleni sana wahusika.
Asante.
Poleni sana.
Asante.
Inspector Recho, inaonekana wauaji ni wazoefu. The way jinsi walivyopiga risasi inaonekana ni wazoefu.
Mzee mwenye nyumba yuko wapi?
Mimi hapa.
Pole sana mzee. Poleni sana. Ni nani na nani waliokuwepo eneo la tukio kipindi majambazi wanavamia?
Alikuwepo msaidizi wa ndani, mlinzi huyu hapa na mwanangu Chris ndio alinipigia simu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nipe ripoti.
Mkuu, mzee mwenye nyumba ni huyo hapa. Waliokuwepo eneo la tukio kipindi wahalifu wanaingia ni mdada wa kazi na mlinzi, ila aliyempigia simu ni mtoto wake huyo hapa.
Okay. Sergeant Kamatala, piga picha mwili wa marehemu. Inspector Lecho, hakikisha unamaliza taratibu zote za hapa, sawa?
Ndio mkuu. Sawa mkuu.
Alafu tukutane ofisini.
Sawa mkuu.
Okay. Nakuombeni baba wa familia pamoja na mlinzi twende kituoni kwa ajili ya maelezo zaidi, sawa?
Sawa.
Okay.
Kwa hiyo hautaki kuongea, si ndio? Hautaki kuongea?
Sikiliza wewe. Ongea ukweli wewe. Usipoongea ukweli tunakuua.
Mr. Chila. Mr. Bawili. Ni nini mmeenda kufanya nyumbani kwetu? Nimewatuma nini na mmeenda kufanya nini? Nimwambia mkamue baba, mmeenda kumua mama. Mamangu kwa kosa nini lakini? Eh? Mamangu amekosea nini?
Shut up! Kashahu, kuwa na adabu katika himaya ya watu. Na laiti ukiendelea kusema bastola ni halali yako.
Basi tena yangu hapo kwa ujinga mnaofanya.
Hey! Kashahu, sikiza. Usio muda kulaumiana. Inapaswa tukae chini tuzungumze, tunajua tunafanya nini.
Zungumza nini anakuwa mmeshafanya mamangu
Sikiliza wewe! Tena tusikilize kwa makini Mr. Kashahu. Na kama unaleta pigo zako za kisaliti, tutambua kwamba sisi ni kina nani.
kwa hata kama amefanya ujinga nyumbani kwetu mimi nisiseme, nikae tu kimya, eh?
Kwa hiyo bado unaendelea kuongea, si ndio? Bado.
Sasa mnamuua amekosea nini?
Haupasi kujua. Na tena potea!
Mimi naenda.
Potea! Potea!
Kashahu.
Baba.
Ah, habari za asubuhi.
Salama mzee, shikamoo.
Marahaba, umeamkaje?
Salama tusijui wewe mzee.
Ah, nimeamka salama.
Ndio.
Sasa mimi natoka naenda ofisini.
Anaenda ofisini kwako. Mimi mwenyewe nimeamka mapema, nimejiandaa nataka nitoke na niende kwenye mizunguko zangu. Lakini kabla ya kutoka mzee, nilikuwa nakuomba nikulie jambo dakika 5 tu na mazungumzo kidogo na wewe.
Ndio mafupi.
Ndio mzee.
Sawa.
Asante. Ah, mzee samahani. Unajua tangu kimetokea kifo cha marehemu mamangu, kiukweli nimekuwa nawaza sana mpaka nahisi kupitiliza. Nadhani natambua mzee, kuna msemo usemao kwamba hakuna aweza kuitambua kesho yake.
Ndio.
Baba, wewe ni tajiri, una mali nyingi, una magari na una kampuni pia. Hivyo mimi nilikuwa na wazo, ni vyema ukapanga utaratibu wa mirathi zako mapema. Na ukiangalia mimi ndio mwanao mkubwa unayestahili. Kwa hiyo ni vyema ukaandaa utaratibu mapema ili baadaye sije ikatokea shida. Ushauri wangu kwa ni huo tu mzee.
Sawa. Nimekusikia na mawazo yako nitayafanyia kazi.
Asante.
Alafu nitakujibu. Basi sawa, mimi natoka.
Haya.
Tutaonana mchana.
Sawa mzee, kazi njema.
Haya, asante.
Mwenyewe natoka muda sio mrefu.
Habari za asubuhi Mary.
Salama bosi, shikamoo.
Marhaba. Ah, mimi nipo ofisini.
Sawa bosi.
Halo? Eh. Swala la ule mzigo ambao uko Morogoro limeshakaa vizuri. Aha. Na benki malipo yamekwisha fanyika vizuri kwenye akaunti. Ila sasa kuna swala la mazao mwaka huu angalau inaonekana kidogo yatakuwa na shida kidogo, na hasa ya makampuni ya Kigoma kwa sababu mazao yanaonekana yatakuwa mengi. Hamna shida, biashara itakuwa nzuri tu kwa sababu hivi karibuni nitasaini mikataba minne na makampuni mbalimbali ya mazao. Basi haina shida. Haya, asante. Okay, mchana mwema. Haya. Sawa.
Nadhani natambua mzee, kuna msemo usemao kwamba hakuna aweza kuitambua kesho yake.
Ndio.
Baba, wewe ni tajiri, una mali nyingi, una magari na una kampuni pia. Hivyo mimi nilikuwa na wazo, ni vyema ukapanga utaratibu wa mirathi zako mapema. Na ukiangalia mimi ndio mwanao mkubwa na stahili. Kwa hiyo ni vyema ukaandaa utaratibu mapema ili baadaye sije ikatokea shida. Ushauri wangu ulikuwa ni huo tu mzee. Nahitaji pesa. Nahitaji kuwa na maisha mazuri zaidi. Nilipanga mbinu za awali zikakwama, mambo yakaenda ndivyo sivyo, akaondoka mtu ambaye sikumkusudia. Sasa kuna kila sababu ya kukamilisha mipango yangu ya awali. Sijakata tamaa bado. Nachohitaji kufanya ni kupata dokumenti zote za mzee ili mambo yangu yaweze kwenda kama ninavyohitaji, na ikiwezekana mzee aweze kupotea kabisa mbele ya macho yangu. Lakini pia hizi dokumenti nazihitaji haraka sana.
Ili niweze kutekeleza maamuzi yangu. Muda huu unafaa. Lakini nitawezaje kuingia chumbani kwa mzee kutafuta dokumenti ya hali ya kuwa house girl bado yupo humu ndani? Okay. Yes. Lazima nimtume ili niweze kufanya mambo yangu kwa uhuru. Fine. Yes. Queenie? Queenie? Njoo mara moja.
Bye kaka.
Ah, samahani, bado uko busy sana jikoni?
Sio sana.
Okay. Na naomba unifuatie vocha hapo dukani. Nifuatie vocha alafu nitapita na duka madawa, unichukulie vidonge. Kidogo najihisi na homa vile kichwa kinisumbua, ndio maana niwahi kurudi eh. Nichukulie vocha alafu pita na dukani. Duka la dawa.
Sawa.
Zitakuwa wapi?
Na mwanasheria, kama tulivyoongea jana, nikakwambia kuwa nitakuja ofisini asubuhi mapema.
Naam mzee. Sawa sawa.
Ndio leo nimefika, na hasa nimekuja kwa ajili ya kuweka vizuri swala zima la mirathi.
Sawa.
Maana pale kwangu sasa hivi naona mambo hayaendi vizuri, yanakwenda ndivyo sivyo. Hivyo naona hili swala niliweke wazi mapema, na pale nitaandika jina la mtoto wangu ninayemtaka mimi. Jina la mtoto ninayemtaka mimi ndio nitaandika pale.
Sawa mzee, hilo nimekuelewa. Tafanya jinsi unavyohitaji wewe na haswa nitalikamilisha, wewe utapita kusaini leo limekamilika kabisa.
Basi mimi nakushukuru.
Basi sawa.
Ilikuwa tu ni hilo mzee wangu.
Sawa mzee.
Tutaonana.
Sawa, karibu.
Haya, asante.
Basi, Mr. B,